Sawa, wacha tuendelee kuweza kupeana taarifa na ripoti mbalimbali. Nazo taarifa kutokea nchini Uhispania, nazungumzia Spain, na iko wazi, unafahamu. Kama ufahamu, acha nikufahamishe. Yanga, Sevilla pamoja na La Liga kwa ujumla, unakumbuka ule mkataba ambao waliweza kuweza kuingia nao kuelekea katika mfumo wa mabadiliko ama kwenye uendeshaji wa kisasa wa klabu ya soka Yanga. Kwa mara ya kwanza klabu ya Sevilla wameweza kuweza kutoa neno ama wamezungumza jambo kuwahusu klabu ya soka ya Yanga all the way from nchini Spain ama Uhispania kule. Utafahamu kipi ambacho kimeweza kuweza kuongelewa. Yanga imeendelea kuweza kuvuka boda zaidi na kuendelea kuweza kufahamika zaidi nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Hiyo ndio tiketi ya kuweza kusafiri na mimi kwa ajili ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali na ripoti za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania. Njoo Twitter pamoja na Instagram yangu, unaweza kunifuata, natumia jina moja tu la Realboy Eva kote, yani ni REALBOYEVA Eva Kiswahili, wala hata usihangaike, ni simple sana kuweza kunipata kupitia kwenye hiyo mitandao ya kijamii. Sasa kwa kipindi kidogo hapa hatujafahamishana kuhusiana na ripoti na kila ambacho kinaendelea kuhusiana na masuala mazima ya mchakato wa klabu ya soka ya Yanga kuelekea katika mfumo mpya wa kisasa ama mfumo wa mabadiliko ambayo wanayaendea klabu hiyo ama wanatarajia kuweza kuyafanya klabu ya soka ya Yanga kutoka nchini Uhispania baada ya kupita kama mwezi mmoja hivi klabu ya soka ya Yanga walivyoweza kuweza kusaini kandarasi ya wao pamoja na La Liga kwa kushirikiana na klabu ya nchini Uhispania inayoshiriki pia La Liga, inaizungumzia klabu ya Sevilla ambayo ni kati ya watu pia ambao watakuwa wakishirikiana vizuri sana na Yanga na katika mchakato huu ambao Yanga wanauendea. Klabu hiyo ya Sevilla ya nchini Hispania imeeleza maneno muhimu itakayoweza kuweza kuisaidia klabu ya soka ya Yanga katika mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu hiyo na jinsi ambavyo wao wameweza kuweza kupanga mikakati thabiti kabisa kwa jinsi ambavyo watahakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri zaidi kwenye mchakato huu ama wakati Yanga watakavyokuwa wakielekea sasa ama wakianza rasmi. Kumbuke ile mwanzo ilikuwa ni kuweza kutilia saini ya makubaliano ya wao kuweza kuipeleka klabu hiyo katika mfumo wa mabadiliko. Sasa kupitia kwenye mtandao wa Twitter na ukurasa rasmi kabisa ambao huu ni ukurasa wa timu ya Sevilla kutokea nchini Uhispania ama kutokea pale La Liga, ambao waliweza kuweza kuweka taarifa ama kile ambacho waliweza kuweza kukiandika kupitia kwenye ukurasa wao huo rasmi kabisa wa mtandao wa Twitter kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga ama kile ambacho waliweza kuweza kukizungumza kuhusiana na Yanga na kuweza kuhakikisha kwamba wanatoa sapoti kubwa kwa maana ya kuwa karibu na Yanga kwa kipindi chote ambacho watakuwa wakishirikiana ama kwa muda wote ambao mkataba jinsi ambavyo unaelekeza na yale ambayo watayafanya. Wameandika hivi kwa tafasiri ambayo sio rasmi sana kwa sababu taarifa imeandikwa kwa lugha ya Kihispaniola ama wameandika Kihispania. Sasa tenda vizuri hapa taratibu kwa lugha yetu sasa nyumbani, nazungumzia lugha ya Kiswahili. La Liga na Sevilla Football Club ambao wamejiunga na vikosi na kikosi cha Yanga kuweza kushauri vijana wa Afrika Kusini pamoja na Tanzania, huku jumuiya ya mpira wa miguu ya Uhispania kupitia katika shirika la biashara ya mpira wa miguu na klabu mbalimbali za nchini Uhispania katika sehemu ya michezo, lakini pia uchumi na usimamizi kwa mashabiki. Watasimamia kuweza kuiunga mkono klabu ya Tanzania katika mchakato wake wa mabadiliko kama walivyoelezea, na wakiwa wanashirikiana pamoja na La Liga. Wanasema hivi, mkakati wetu ni wa kimataifa ni pamoja na kuwa na uwepo na kuongeza hamu katika mashindano na mashindano ambayo yanalenga pia kukuza soka nchini, na tunadhani kwamba ikiwa nia ya mpira wa miguu itakuwa katika kila nchi ni vizuri kwa kila mtu, na tahakikisha kwamba mkurugenzi wa maendeleo wa kimataifa wa La Liga anafanya hivyo. Amenukuliwa huyo mkurugenzi, namzungumzia Oscar Mayo, na anasema kwamba kutakuwa na makubaliano ya miaka 3.5 ambayo tutawashauri juu ya usimamizi na shughuli za mashabiki, mabadiliko na mambo mengine ikiwemo pia uuzaji na udhibiti wa uchumi pamoja na masuala ya maendeleo ya kimataifa ya klabu ya soka ya Yanga, ameongeza mkurugenzi huyo Oscar Mayo. Oscar Mayo ndivyo ambavyo anafahamika. Hiyo ni kupitia kwenye mtandao wa Twitter ambako waliweza kuweka Sevilla, na nimejaribu kuweza kuileta ama kuiconvert kutoka kwenye lugha ya Hispania. Nafahamu Kevin Novat kidogo mwenzangu nafikiri angeweka vizuri zaidi kwa sababu kidogo kule Hispania ishapita pita. Kwa hiyo hiyo ni tafasiri ambayo si rasmi sana, lakini hivyo ndivyo ambavyo imekuwa kupitia kwa Oscar Mayo, na mimi nimekutana nayo kupitia pia kwenye mtandao wa Instagram, halafu ni ukurasa pia rasmi wa klabu ya soka ya Yanga ambao Yanga waliweka taarifa hiyo, na pia waliwashukuru ama waliweza kutoa shukrani zao kwa Sevilla, na Yanga waliandika kwamba asanteni sana na karibuni sana Sevilla, daima mbele nyuma mwiko. Ndivyo ambavyo Yanga waliweza kuweza kuandika baada ya kuichukua hiyo taarifa ambayo Sevilla waliiweka kwenye ukurasa wao wa mtandao wa Twitter na kuweza kueleza yale ambayo watayafanya ama kile ambacho kimewafanya pia kuweza kukubali kushirikiana na Yanga kwa ujumla. Kwa hiyo mambo ni bam bam, tutarajie kwamba vitu vikianza itakuwa ni bumper to bumper, yani Yanga itakuwa haipoi. Na kama umesikia, moja kati ya mipango ambayo wanayo pia wao Sevilla ni pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba klabu hiyo inapanda kwanza kiuchumi zaidi ya pale ilipo kwa hivi sasa, lakini pia wanadhibiti uuzaji wa vitu ambavyo vitakuwa na nembo pia nafikiri ya club, nafikiri iko hivyo, lakini pia kuweza kuongeza maendeleo ya Yanga katika kimataifa, yani kuvuka boda na kuweza kufahamika pia kimataifa zaidi. Yani inawezekana watu wakawa wanasema kwamba Yanga inafahamika, lakini wao wanataka kuweza kuipeleka kimataifa zaidi na watu wengi kuweza kuifahamu, na wao wanaisifu Yanga na kusema kwamba wanafurahi kwanza kwa sehemu ya kile ambacho kiliweza kukubaliana ama kile ambacho waliweza kuweza kukubaliana nao kati ya wao La Liga pamoja na Yanga. Kwa hiyo kama mkawa kula shabiki, mwanachama, mpenzi wa Yanga kuhusiana na kile ambacho kitaenda kuweza kufanyika. Nafikiri taarifa nyingine tumekuwa tukijuzana hapa toka mchakato ulivyoanza, wakati Yanga walivyokuwa wakipambana kuweza kutilia saini ya makubaliano ya kuweza kuingia katika mfumo mpya wa uendeshaji wa klabu hiyo. Lakini Sevilla tulikuwa tujaweza kusikia kutoka kwao, na hatimaye Oscar Mayo ambaye ni mkurugenzi kutoka Sevilla ameweza kuteta jambo na kuweza kuweka wazi kuhusiana na yale ambayo atayafanya kwa upande wa Yanga. Sasa tunachosubiria ni kusikia sasa kutoka kwa Yanga wao kipi ambacho watakifanya, kwa sababu tayari mchakato unaenda kuanza. Tayari wana watu ambao wanaamini kwamba Wanaweza kuweza kufanya tathmini na kuweza kuwasaidia kufanikiwa zaidi kwenye kile ambacho wana kihitaji ama kwenye kile ambacho wanakiendea. Kwa hiyo taendelea kuweza kujuzana pia na kuweza kufuatilia kutoka kwenye klabu ya soka ya Yanga siku chache zijazo ama kadri siku ambavyo zinazidi kwenda. Kwa haraka tu kidogo pitia baadhi ya maoni ya wadau kupitia hapa Voice Kitaa TV. Jacos Liundi, asante kwa maoni yako. Lakini kuna maoni ya Wakili Mshana, asante pia. Lakini Victor Josephat aliacha pia maoni yake kupitia kwenye taarifa zetu hapa Voice Kitaa TV. Halafu yuko Raheli Bujuli anasema tuna kula tatu kama tulizokula kwa Simba. Alikuwa akizungumzia kuhusiana na mchezo wa Yanga dhidi ya Azam. Mohamed Bak Hawar yeye ameandika anasema kwamba leo mtakula tatu Azam, jiandaeni, lakini mchezo ulimalizika kwa suluhu ya bila kufungana. Ramadhani Jengo, asante pia kwa maoni yako. Na pia Jackson Fornatus, kaka, asante kwa maoni yako kwa ambacho umeweza kuweza kukiandika, takifanyia kazi. Nikutakia wakati mwema, lakini nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali pote pale ambapo utakuwepo.
Wape salamu.